Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mkakati wa serikali kupitia sheria ya vipimo sura ya 340 mapitio ya mwaka 2002 na marekebisho yake ya mwaka 2018 wa kuondoa changamoto ya lumbesa ni kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya matumizi sahihi ya vipimo. Mazao ya mashambani ikiwemo viazi yatafungashwa kwa uzito usiozidi kilogramu 100 na hatua stahiki zitachukuliwa kwa wale wote ambao watabainika kuvunja sheria hiyo. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, kutokana na majibu ya serikali, kwa kuwa swala la kutoa elimu kwa wananchi limekuwa likifanyika mara kwa mara lakini halijawa na tija ya kutibu tatizo la lumbesa, ni upi mkakati wa serikali kusimamia sheria sasa sura namba 340 ya vipimo kuhakikisha kwamba swala la lumbesa linaisha kabisa nchini? Swali la pili, je, serikali haioni ni wakati mwafaka kati ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara kuanzisha selling point ili kuwekwe mizani maeneo hayo ili kudhibiti swala la lumbesa nchini kwenye mazao ya viazi, mazao ya vitunguu na mazao mengine ambayo yamekuwa ni msiba kwa muda mrefu kwa mkulima ambaye amekuwa kinyonywa kwenye taifa letu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Festo Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli moja ya changamoto tulionayo ni usimamizi wa kutekeleza hii sheria, na mkakati uliopo ni kupitia wenzetu serikali za mitaa kwa maana ya TAMISEMI kuhakikisha wanasaidia kwanza maeneo yale ambayo kuna mauzo kuwa na mizani ambayo itatumika kuhakikisha wale wote wanaonunua wanapima au wanunua kwa uzito. Lakini zaidi, Mheshimiwa Spika, swali la pili ambalo nalo linaendana na hili ni kwamba hiyo ndio mikakati ya serikali. Tunataka sasa tuhamasishe wananchi kujiunga katika vyama vya msingi au kuimarisha ushirika katika maeneo ya mashambani ili waweze kuwa na umoja au nguvu ya kubageni. Moja, ili wapate bei mzuri, lakini tatu, ili sheria hizi ziweze kutumika lazima wawe na maeneo ya kuuzia. Kwa hiyo mpango uliopo kupitia Wizara ya Biashara, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, lakini Kilimo na wenzetu wa TAMISEMI ni kuona tunawaorganize sasa wakulima wale wawe na maeneo mahususi ya kuuzia mazao yao ili tuwapatie uwezeshaji wa kuwa na vipimo kwa maana mizani, lakini pia wawe na nguvu ya kudai bei stahiki ya mazao yao. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kunti Majala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, pamoja na uwepo wa hiyo sheria Mheshimiwa Waziri aliyotuambia, lakini ni dhahiri fika kwamba watumishi tulionao hawatoshi, lakini pili, miundombinu sio rafiki. Huko vijijini ambako wakulima ndiko walipo, wakulima wetu wa mazao mbalimbali nchini wamekuwa wakiuza kwa rumbesa kwa sababu tu kwanza mtu anayeratibu ni wafanyabiashara kwa maana ya madalali ndio wanaopanga wakulima wetu wauzeje kwa uzito upi. Kwa nini serikali haioni sasa ni muda umefika kwa wafanyabiashara wa mazao kutoa maelekezo wanapokwenda vijijini kununua mazao waende na mizani na wananchi wetu wapewe maelekezo pia na elimu kwamba wasiuze kwa mfumo wa rumbesa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Kunti Majala kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna changamoto ya watumishi katika maeneo yote ikiwemo hili la wakala wa vipimo kwa maana ya wanaosimamia mambo ya vipimo, na kwa kweli kazi kubwa inafanyika kwa kushirikiana na halmashauri kuhakikisha tunashikisha maafisa biashara ambao ndio wanawasaidia, lakini pia na maafisa ugani ambao katika maeneo hayo ili kuhakikisha tunawalinda wakulima katika maeneo yote na si katika Lumbesa, kwa sababu Lumbesa kama ulivyouliza muuliza swali la msingi kwenye viazi, lakini pia hata maeneo mengine ambako wanatumia vitu kama ndonya au kangomba, Na bakuli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha maafisa biashara hawa na maafisa ugani wanawasaidia wakulima ili kuhakikisha wanakuwa na maeneo ya kuuzia ambako watawasaidia. Lakini nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kuwaelekeza maafisa biashara ambao tumeshawapa nafasi ya kuwa wafanye kazi pia katika idara za uwekezaji, viwanda na biashara, wasaidie sasa, wasimamie hili swala ili tuondokane na unyonyaji huu unaotumika kuwanyonya wakulima kwa kununua katika vifungashio au bila kutumia vipimo katika maeneo ya mashambani, ili tuondokane na masuala haya ya rumbesa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.